Rangi ambazo zinazungumzika na unaweza ukasema zimetawala ni rangi nne tu, kijani na njano, na upande wa pili ni rangi nyekundu na nyeupe. Na hapo ndipo ambapo unaweza ukaizungumza vizuri dabi bora Afrika Mashariki na Kati, moja kati ya dabi bora barani Afrika. Hii ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo katika mchezo wa Ngao ya Jamii leo hii inawakutanisha Yanga dhidi ya Simba. Na nikwambie tu kwamba kile ambacho siku zote kimezoleka katika dabi ya Kariakoo ndicho kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa, kama jinsi unavyosikia vibe hilo, na hao ni nyuki ambao wanatokana na kelele ambazo zinapigwa na mashabiki wa pande zote mbili. Zimekatika kiu nyingi sana katika siku hii ya leo. Imekatika kiu baada ya kuingia siku husika, lakini pia imekatika kiu kwa wanasimba baada ya kuona timu yao ikiwa inaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wao wakiwa wa kwanza kuingia katika uwanja huu kwa ajili ya mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Lakini pia ikakatika kiu ya wananchi baada ya kuwaona Young Africans na timu nzima ikiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki ni wengi uwanjani, lakini sio tu kwamba wako wengi, na vibe ni kubwa kweli kweli, kwa maana ya kwamba kelele zinasikika kutoka kwenye kila kona ya uwanja huu, na rangi zilizopambwa katika uwanja huu kama nilivyokuambia awali ni kijani na njano, upande wa pili ni nyekundu na nyeupe. Uwanja mzima unasubiria kile ambacho kitatokea katika dakika 90 za mchezo huu wa Ngao ya Jamii kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Nje bado watu wapo ni wengi ambao wanakuja taratibu kuja kushuhudia mchezo huu, lakini walio ndani unaweza ukasema ni wengi kuliko ambao wanatafuta njia ya kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa tukio dogo, ni miongoni mwa matukio makubwa katika soka la Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Mimi, wewe na yoyote yule ambaye anaangalia matangazo haya kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia Azam Sports atakuwa na shauku ya kuona dakika 90 au zaidi za mchezo huu zitakwenda kuamua nini kwa wananchi Yanga ambao msimu uliopita walichukua kila kitu, au Simba ambao msimu huu wanataka kurudisha kila ambacho walikipoteza katika msimu uliopita. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, shauku yangu ni kama yako. Tunasubiri dakika 90 za mchezo huu, nini ambacho kitaandikwa baada ya kile ambacho kitatokea katika mchezo wa Ngao ya Jamii, ikiwa ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu msimu 2022 2023. Punde tutarejea hapa kwa ajili ya kusikiliza makocha wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huu.
Tuacha na wananchi hao ambao wanaingia taratibu kabisa katika uwanja huu wa Taifa. Namuona kocha Nabi akiwa anaingia, kama alivyokuambia Ali Mayai, anakuambia hapa ni bora zaidi na ni sehemu ya kukaa, na umeweza kuangalia ya ile mikwala ambayo ipo. Basi kubwa limeingia likiwa na kocha, tuna watu wengine, lakini hizi basi ndogo zina nani? Manake tumeona kocha akishuka peke yake. Mambo yetu yale yapo kwamba inabidi itangulie moja alafu itangulie nyingine, inawezekana kuna mayai haya. Hao wananchi wanatokea upande ule na huku kama nipo sawa ni uwanja wa pili kule ambapo kuna
Yeah, okay. Ile geti
No, ni
mlango wa kupitia uwanja wa
la kutokea uwanja wa nani?
hapana, ni geti la fire ambayo kuna lakaa, yes,
Fire, of course, yeah.
Lafa. Kwa hiyo ina maana waingilia geti la upande wa mashabiki, au kama sio mashabiki ina maana wameingilia uwanja wa Uhuru kutokea upande ule.
upande wa mashabiki wa Yanga kwa wanapokaa. Wamepitia geti kubwa inavyoonekana, lakini hawajapitia njia ambayo
Okay. Wakalipaki kule.
Wakaenda
klabu timu zinapitia huku mlango
Okay.
main, mlango mkuu kwenda jukwaa kuu VIP.
main wamezunguka kupitia kule, tena wameingilia uwanjani, hawajaingilia kwenda vyumbani straight.
Yeah.
Wamepitia pale ambapo wanaweka ambulance.
Wametokea kule ambao kuna ka ambulance na fire, yes, na wametokea kule, wamepita straight uwanjani, wamekatiza, ndio wanakwenda vyumbani.
Ambulance pale ya
Hiyo ndio dabi ya Kariakoo.
Kuna kondoo kachinjwa? Kuna kondoo.
Sasa hiyo ndio dabi ya Kariakoo.
Haya ndio mambo, ndio asili yenyewe ya dabi la Kariakoo.
dabi ya Kariakoo. Sasa kondo kwa vilabu hivi mtu anaweza kawa yuko Bukoba, yuko Sumbawanga, yuko sijui wapi Karatu, anachinja kondoo huko hata watatu hata wanne.
Yaani kuna vitu kuna vitu
Wakati hajaambiwa yeye kwa ajili ya timu.
Mtu anachinja yeye kwa ajili ya timu.